Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Baba Mwadhama mimi nilifahamu kitambo. Yeye kwanza akiwa ni mwalimu wangu, amenifundisha teolojia kwa kipindi cha miaka 3.
Ndio.
Kwa hivi nilifahamu kama mwalimu na baba yangu na mlezi wangu. Kipindi cha miaka 3 sio kidogo. Na kiongozi, kwa sababu alikuwa mkuu wa seminari pale Segerea na ndiye mwanzilishi kwa kweli wa seminari ile. Alipewa jukumu hilo na maaskofu kwenda kusimamia uanzishwaji wake. Kwa hiyo mimi niliingia pale ikiwa na miaka 2, pamoja na wenzangu nikimkuta pale na hawa ambao wamekwishatangulia. Ametulea vizuri, ametulea vizuri. Kama nilivyosema, ni baba, ni mwalimu, ni mlezi mzuri kabisa. Na yeye kitaaluma alikuwa ni mwalimu wa somo la maadili, maadili ya kanisa, maadili kwa ujumla, tunaita moral theology. Na hilo alilipenda na alimudu vizuri. Katika hilo nilichogundua ni kwamba yeye alikuwa anajiamini na akapenda wale ambao anawafundisha kwa kweli wapokee kile kitu ambacho ndio sahihi. Alikuwa ni mkweli na akilizungumzia somo lake ni kwa mamlaka. Umeona, kwa hivi unajifunza kwamba kile kitu ambacho wewe unawapa wengine, kwanza wewe mwenyewe kikuingie, uwe nacho, ukipende, na halafu uhamasishe wale ambao ni wanafunzi wako nao, sio kwamba wakiingize tu kichwani, wakipende na wakiishi. Kwa hivi alipenda sasa sisi sio tu kupokea lile somo tuwe tu maacademics, maacademician basi, hapana. Alikuwa anapenda kabisa tuishi yale ambayo tunayasoma. Na ndivyo hata katika nyanja nyingine, yeye akiwa kiongozi alitaka yote kwa ujumla, teolojia tuibebe iwe maisha yetu, kwa sababu sisi tulikuwa tunaandaliwa kuwa mapadri. Kwa hivi mwisho wa siku tuwe wachungaji ambao tunakiishi kile ambacho tuna wahubiria watu, tunawafundisha watu, na wao wakiishi. Kwa hivi ndio maana nikasema kwa kweli alikuwa ni mwalimu mzuri, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mlezi na ni msimamizi kwa kweli mzuri wa ofisi, wa maisha kwa ujumla. Yani ule uongozi aliumudu. Aliwapenda wanafunzi wake kwa dhati kabisa. Alikuwa mfano, maana yeye alikuwa ni mchapakazi. Enzi zake baba yule, kija pale Segerea, kumbuka wakati huo ilikuwa ni pori, kwa sababu Segerea palikuwa ni nje ya mji, mbali kabisa. Karibu karibu pale utakuta ni majumba sita, na nyakati hizo majumba sita mahali palipochangamka labda maeneo ya airport kidogo, mbali huko ni Banana, huko nyuma ni Kinyerezi, mapori mapori. Kwa hiyo ile eneo letu sisi inabidi tulitengeneze lionekane, sio majengo tu, lakini tuwe na mashamba, mahali ambapo tutakuwa na mazao, tujitegemee chakula chetu. Sio mtu wa kuagiza, yeye ni mtu wa kuwepo, tunafanya naye kazi.
Mtendaji.
Anaingia shambani, padri huyo anaingia shambani, amevaa nguo zake. Na kweli ilifika kipindi hata wageni wakija wanakuja kwa rekta au gambera, basi tuseme kwa lugha ya Kiswahili, anakuja wanamkuta yeye, kwa mfano sisi tuko darasani, yuko kwenye shamba mananasi huko anapalilia mananasi.
Ndio.
Kwa hiyo akiwa shambani amechafuka, baba samahani, tumekuja tunamtafuta mkuu wa chuo. Alikuwa mpole sana, hata lugha yake siku zote vile anavyozungumza kwa kweli ndio na tabia yake hivyo hivyo. Basi atasema okay, basi ya twende. Anamchukua, akifika pale anawakaribisha ofisini, atamkaribisha huyo mtu au kama watu, ehe, mnasemaje? Basi katuitie mkuu wa shule. Umeona eh? Anasema hapa ndio mmefika, mimi ndio mwenyewe. Umeona? Basi watu wanashangaa hivi. Tulikuwa tunaamka siku nyingine, unajua pwani majani yanaota haraka haraka sana saa mvua ikinyesha, na sisi wenyewe tunapenda kuamka usiku usiku. Kwa hiyo tunafanya kazi tukifikiria ni wanafunzi tu, mnafanya mnafanya, kumbe mwenzenu naye ameshaingia yuko hapo hapo kati yenu. Unajua wanafunzi na walimu wao na viongozi wao, wakati mwingine kuna mazungumzo mnayozungumza akiwa wanafunzi na nini ambayo hamngependa viongozi wasikie. Unashangaa huyo hapo. Kwa hiyo unaweza unaona kitu kama hicho. Lakini yeye basi baadaye anasema basi na tuendelee tu, twende twende twende, fanyeni. Umeona? Kwa hiyo kwa jinsi hiyo kwa kweli tuishi naye vizuri. Na hata katika mazungumzo yake rasmi tukiacha darasani, kusema kwamba sasa hapa mkuu wa shule au mkuu wa chuo anakuja kuzungumza na waseminari, alikuwa kweli anazungumza vitu ambavyo unakuta hata kama anafoka, hata kama anakasirika, unaona hapa anagusa kwa kweli mioyo. Unaona? Huyu ndio baba huyu ambaye ameondoka, nilivyofahamu kule mwanzoni kabisa nikiwa kijana mdogo. Na pengine alikuwa akitaka kusisitiza jambo, ataanza taratibu anazungumza lakini akitaka kusisitiza hapo baadaye sasa unaona kama huyu baba mbona anakuwa kama simba hivi, anakuwa kama mkali. Lakini ndio ilikuwa namna yake mpaka atakapomaliza ni wenyewe mmeridhika kusema kweli. Kwa ndio huyu alikuwa baba Pengo aliyewapenda wanafunzi wake, ambaye aliwajali na alitujali kusema kweli katika nyanja zote. Manake ukiwa shuleni unajua kuna masomo, kuna kazi kama hivyo nilivyozungumza, kuna michezo, lakini kuna masuala ya ustawi wa jamii wenyewe wanavyozungumza huku ni chakula. Na akazungumza wazi akasema, mimi mindali uwezo upo, basi vijana wangu nyinyi mtakaa hapa katika afya nzuri. Umeona, na alizijali afya zetu kupitia vyakula, kupitia madawa, kupitia, alikuwa ni baba, alikuwa vizuri kusema kweli. Yeah. Baada ya hapo mimi nimekuwa padri, nikiwa padri wa Tanga. Tanga na Dar es Salaam sio mbali. Yaliteuliwa kuwa askofu mwaka ule wa 83, sisi ndio tulikuwa tunaishia pale. Akawa askofu mwaka 84 huko Nachingwea, lakini kumbuka kuanzia mwaka 90 alikuja kuwa askofu mkuu pale Dar es Salaam. Kwa hivi ule ukaribu wa Tanga na Dar es Salaam, yeye akiwa ni mkuu wa kanda, basi alipokuwa anakuja kule Tanga kutembelea jimbo letu, kumtembelea askofu, basi tulikuwa tunaonana hivyo. Na ukiangalia mabadiliko unakuta mzee Pengo ni yule yule upole wake, karimu wake, lakini pia mcheshi. Mpole, mkarimu, lakini pia mcheshi. Na upendo wake unakuta ni ule ule. Kwa hivi hata ukija pale Dar es Salaam una shughuli zako za kufanya, utaenda kumsalimia, yuko mkarimu, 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 mkarimu sana. Hatimaye baadaye mimi nimeendelea kuwa padri wa kule Tanga kwa kipindi, hatimaye nimeteuliwa kuwa askofu msaidizi, na sio wa mahali pengine, kateuliwa kuwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikabahatika kufanya naye kazi tena kama askofu msaidizi wa pale Dar es Salaam. Sasa kumbuka huyu ni mwalimu wangu. Ni mwalimu wangu, mlezi wangu. Kwa hivyo kuna namna moja mtakutana ni askofu, wewe ni askofu, lakini bado unamuona ni mwalimu.
Bado utamuona kwamba ni mlezi yeye, lakini mnyenyekevu, mnyenyekevu. Alipenda kushusha ili katika yale mahusiano ya kazi siona kama vile tuko shuleni tena. Na kweli kwa jinsi hiyo tulifanya kazi vizuri sana. Tulifanya kazi kwa ushirikiano. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kushirikisha shughuli. Kwa mfano, katika kufanya kazi naye kama askofu msaidizi wake, sikuwa peke yangu. Nilikuwa na mwenzangu, tulikuwa wawili ambaye tunamsaidia. Hivi alitengeneza mgawanyo wa kazi. Jimbo ni kubwa, kwa hiyo aliligawa katika sehemu kuu mbili. Kwa hiyo kila mmoja akagawiwa sehemu yake. Yeye akiwa overall, akiwa juu ya yetu sisi. Lakini kwamba wewe utasimamia upande huu na utasimamia upande huu. Maana yake parokia hizo upande huu zitakuwa chini ya mwenzangu, za upande huu zitakuwa chini yangu mimi. Lakini kama unavyojua pia tuna idara mbalimbali katika majimbo. Kwa hiyo basi tukagawana idara zile mbalimbali hizo. Ni ndio namna yake utendaji alivyokuwa anafanya. Na katika idara hizi akahakikisha kwamba tunakuwa na uhuru. Si kama maaskofu wasaidizi, maaskofu tufanye kazi na watu zile za kichungaji tukiwa huru. Kwa hivyo sisi tulikuwa kama kuna mambo ambayo pengine tunasema haya yanamhitaji mzee, basi haya tuliyapeleka huko. Lakini alipenda mambo mengi sisi huku chini tutatue wenyewe. Na kweli tukafanya hiyo kazi na tukaifurahia hiyo kazi kimsingi. Kwa namna hiyo basi tulifanya vizuri, na alipenda kutu encourage, amini kututia moyo kila mara katika kazi zetu. Tujisikie kwamba tuko huru katika zile kazi. Na mara nyingine basi ni mzee, kama alivyosema ni mwalimu, ni kiongozi. Kwa hivi mahali fulani unapoona pana kutatiza kidogo, ukimwendea daima yuko tayari na mtazungumza vizuri tu na baba huyu. Kwa hiyo ikafika mahali sasa mzee amekuwa sasa mwalimu lakini rafiki. Umeona? Tunakaa naye kirafiki kabisa. Na sio sisi tu basi maaskofu, ni wale wote ambao wamefanya nayo kazi, mapadri. Alipenda sana mapadri, aliwapenda na aliwatia moyo sana mapadri. Kwa kweli walimfurahia sana pale Dar es Salaam. Hivi tulishirikiana namna hiyo mpaka hatimaye baadaye mimi nimeondoka Dar es Salaam, nimeteuliwa kuwa askofu sasa wa Mtwara. Katika kipindi hicho cha kusubiri kuja Mtwara, tulikuwa naye pale akiwa ananitia moyo kwamba sasa unakwenda kusimamia jimbo lako wewe mwenyewe. Umeona, hakutakuwa na mapya sana, ila pengine jipya ni ile kwamba sasa uko mwenyewe, uchungaji ni ule ule, labda eneo tofauti. Kwa hiyo kule kutia moyo, na bahati nzuri baba yule maeneo ya huku kusini alishaishi kama nilivyosema, alianzia Nachingwea kama askofu. Kwa hiyo huku ni kwake pia alifahamu, akawa ananieleza mambo ya huku. Kwa hiyo unaona jinsi gani mzee alivyokuwa mtu wa karibu kabisa. Katika swala la urithi wa kiimani na maadili, kama alivyosema mwanzoni, huyu alikuwa mzee wa maadili. Moja ambalo labda nilizungumze kwa kweli, alikuwa ni mzee wa misimamo. Misimamo ya imani, misimamo ya uadilifu.
Ndio.
Napozungumzia msimamo ni kwamba jambo la imani unalolisadiki, jambo la uadilifu unalopaswa kuliishi, basi ulisimamie, uwe nalo ndani ya moyo wako na ulisimamie, ulisimamie, ulifanyie kazi, ujitoe kwa ajili ya hilo, ujitambue.
Ndio.
Unaona, kwa lisimamia lazima uwe mkweli, uwe mkweli kuhusu maisha. Umeona, ya imani, uwe mkweli juu ya maisha ya uadilifu. Haya mambo ya kubabaisha babaisha, Hakuyapenda kabisa. Umeona eh? Binafsi alisimamia hiyo imani na alifundisha vizuri. Aliyesimamia maadili na aliyafundisha vizuri. Unaweza ukaona habari ya ukweli kwamba auzungumze, awe wazi, alikuwa wazi. Jambo kama limeharibika, alipenda alizungumze kwa kunyoka, kwa uwazi, mtu lielewe. Sasa mtu mwenye misimamo na mtu aliye mkweli, wakati mwingine unaweza ukakutana na changamoto mbalimbali. Baba hakuogopa changamoto. Yaani hakupenda kuwa mtu wa kubabaisha babaisha hapa na pale. Hakuziogopa changamoto. Ukiwa mkweli, ukiwa mwenye msimamo, upinzani wakati mwingine unaweza ukawepo. Yeye alichukua hayo ndio maisha. Na kwa kweli ni jambo muhimu sana hili. Simamia jambo ambalo unaliamini, simamia jambo ambalo kutoka ndani ya moyo wako kwamba hili ndio ukweli wenyewe. Kuwa na msimamo. Mambo ya kupindisha pindisha haya, mambo ya kupoza poza haya. Haina maana kwamba tusi watu wa diplomasia, hapana. Alikuwa mtu wa diplomasia, alikuwa mtu mwenye kupenda maelewano sana na watu. Lakini misimamo. Sio kwamba wewe tunaelewana, wewe basi au nikuogope kwa sababu labda ya cheo au kwa sababu ya nini, lakini huu ndio ukweli. Na juu ya jambo fulani, juu ya imani yetu, juu ya uadilifu, hivi ndivyo tunavyotaka watu wanavyotakiwa kuishi. Mafundisho ndio haya, basi tuishi kama hivyo. Alipenda kutoa, alikuwa wazi na kutekeleza yeye kwa mifano. Lakini baba huyu alikuwa mtu mwenye kupenda umoja. Alipenda sana kuona watu wanashikamana, kuanzia huko tulipokuwa shuleni huko, lakini hata huku ambako amefanya kazi, nilipofanya kazi naye kule Dar es Salaam, nimeshuhudia na kiumoja unaletwa na upendo, unaletwa, unatengeneza ushikamano. Umeona? Kwa hivi alipenda watu washikamane, watu wapendane. Lakini mtu ambaye alipenda haki za watu, alipenda haki za watu. Na kwa kweli alichukia akiona mtu hatendewi lilo linalostahiki, hakupenda kabisa, na alisimamia juu ya mambo hayo. Ni mtu ambaye alitoka nje ya maeneo yake yale ambayo kusema kwamba hapa ndio kwangu, hapa ndio kazini kwangu, hapa ndio kanisani kwangu, hii ndio imani yangu. Akajifungamanisha pia na watu wengine wa imani nyingine, umeona Akafanya nao kazi vizuri kabisa, akawaendea kule kama ni huduma, akapeleka huko, ambayo ndio kazi yetu ambayo tunatakiwa kufanya. Sasa huyu alifanya, tumeona ameshirikiana na watu wengi wa imani tofauti na wa namna tofauti. Kwa kweli aliwapenda. Yako mengi ambayo tunaweza tukayazungumza juu ya urithi huo, namna kitu gani ambacho tumejifunza kutoka kwake. Mpole, mnyenyekevu, umeona, mwenye kuheshimu watu. Yaani mambo muhimu sana ambayo lazima tujifunze kwa kweli. Ni wakati mwingine ukiona kwa mtu yanaonekana kwa namna iliyo kubwa, unaona kwamba hiki ni kipaji. Kwa alikuwa na kipaji hicho. Pole, mnyenyekevu. Lakini katika upole unapozungumzia, haina maana kwamba ukali usiwepo. Baba alikuwa mkali katika mambo ambayo nilisema yale ambayo mambo ya kupindisha pindisha haya, mambo ya kupotosha potosha ukweli. Kwa hata katika kuzungumza unaona pia kuna tone fulani ambayo inaweza ikawa imetoka. Unaona hapa kakasirika mzee, kasirika na hafichi. Umeona, kama ni ukali ataonyesha, ni baba, ni kiongozi. Atalionyesha hili kwamba hili silo, hili ndilo, basi mambo yaende.
Kama baraza la maaskofu na maaskofu kwa ujumla, mtamisi kitu gani kwake? Mtamkumbuka zaidi kwa lipi?
Tutamisi kama baba, tutamisi kama mwenzetu ambaye alikuwa kwenye baraza, tutamisi kama mtu ambaye alikuwa kiunganishi chetu, tutamisi kama mtu ambaye alikuwa anatoa mafundisho mazuri kabisa, kwa sababu sisi kama ni maaskofu kwenye baraza unaangalia pia hata wenzako wanavyofanya kazi huko aliko. Manake ukikaa tu mwenyewe hapo ulipo bila kuinua macho wenzangu huko wanafanya fanya vipi, utakuwa unakosea. Kwa hivi tutamisi pia kwa vile vitu ambavyo tunakuwa tunamuona mwenzetu akivifanya pale kwenye eneo lake, kwa mfano Dar es Salaam, mtu mwenye bidii sana ya uchungaji, mtu ambaye basi aliwasikiliza watu kwa sikio la upendo, alipenda maendeleo ya watu wa Dar es Salaam. Kama unavyoona Dar es Salaam hivi sasa ilivyo, kwa kweli kwa sehemu kubwa mzee ameweka misingi ya maendeleo ya jimbo hili kuu la Dar es Salaam. Naweza nikatoa mfano mmoja kwamba yeye mwenyewe katika masimulizi yake alifika pale Dar es Salaam mwaka ule wa 90, parokia zikiwa chache sana, kama 22 au 21, kitu kama hicho. Lakini basi watu kadri wanavyoongezeka, watu walikuwa na matamanio kuwa na parokia, akaendelea kuwatia moyo kwa kweli kujitegemea na kuwapa fursa ya kuanza kuweka misingi ya kile ambacho walikuwa wanakipenda, kuwa na parokia. Umeona parokia zetu huwa zina vigango, basi maeneo fulani, basi hapa tuanzishe parokia, basi anawapa watu jukumu lile, anawapa mikononi mwao na kuwatia moyo, watu wakawa wanafanya vitu vile. Umeona? Kwa hivyo kwa jinsi hiyo parokia zikaanza kuongezeka moja baada ya nyingine, na kweli mji wa Dar es Salaam ukawa unapanuka pia kwa haraka sana, na hitaji hilo pia likawa ni kubwa kweli. Na yeye akasema kweli ningetamani parokia hizi zidi kuongezeka ili watu wafikiwe kule waliko. Na kama sikosei mpaka na stafu ameacha kitu kama parokia 110 na kitu, 19 hivi, sina uhakika wa namba hizi, lakini kutoka 20, 22, 23 na hizo zina uhakika sasa hivi, lakini fikiria mpaka 110 na kitu, 120 ilikuwa sio kazi ndogo. Na hii sio kwamba ni kwamba anatoka kwamba akawafanyie watu, yeye ni kuwatia watu moyo kwamba mnaweza, shikamaneni, fanyeni, na kweli wanafanya. Watu ukiwatia moyo, watu ukiwa pamoja nao hivi, wanafanya mambo mpaka wewe mwenyewe utashangaa, mradi tu uwape ile support ambayo wanahitaji. Ndio baba huyu ambaye hata sisi wengine tunasema kwamba ukiangalia mwenzako kitu alichokuwa anakifanya, unajifunza. Kwa tutamisi kwa sio kwa kutia tu moyo sisi kama maaskofu vijana au maaskofu wenzake waliokuwepo pale, lakini vile vile kwa kazi ambazo alikuwa anazifanya kwake ambazo hata sisi kwa zinatutia moyo. Kujitoa kwa bidii, kujitoa sadaka ndio jambo muhimu sana katika kazi zetu za kichungaji. Tumeondokewa na mzee wetu, tumeondokewa na kardinali. Sisi letu kubwa tujifunze mazuri aliyofanya huyu baba. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele.
Raha milele umpe Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Astarehe kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Basi nawashukuru sana.
Asante baba, Tume mwema.
Asante. Haya.